Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ya Kisongo ambapo gari moja aina ya Hiace ambayo inafanya safari kutoka Karatu kuja hapa mjini, dereva inaonekana alikuwa anataka kupita magari mengine, lakini gari hili lilimshinda. Matokeo yake akawa amegonga mti na kusababisha vifo vya watu sita pale pale, lakini pia majeruhi kama nane hivi, na wanaendelea kupata matibabu katika hospitali yetu ya mkoa.
Tunaweza pia kulikuwa na semi trailer. Hiyo semi trailer nayo ilitokea wapi?
Taarifa za awali ambazo tunapata inasemekana, nasema za awali kwa sababu inaonekana dereva wa Hiace alitaka apite katika parking upande ambao sio wa kwake. Sasa matokeo yake mbele aliona kuna gari ya lori. Sasa katika kuikwepa akawa ameingia kwenye mti na lori ilikuwa ikitokea mjini kuelekea usawa wa barabara maarufu tunasema barabara ya Babati.
Okay. Jeshi la usalama barabarani mkoa wa Arusha ni miongoni mwa jeshi la polisi linalofanya na kutekeleza majukumu yake vizuri, ndio maana ajali zimekuwa sio nyingi sana katika mkoa huu. Una
Katika kitengo chetu cha usalama barabarani tunaendelea kutoa elimu na kwa kupitia vyombo vyenu kila mara tunatoa elimu ili basi madereva waweze kuzingatia taratibu, sheria na kanuni za barabarani ili kuepusha madhara kama haya. Kwa hiyo kutumia vyombo vya habari, lakini pia wakati mwingine kukaa nao, lakini pia mnakumbuka hivi karibuni tuliendesha zoezi la kukagua leseni ambapo kuna madereva tuliwapeleka kwenye vyuo tena kwa mara ya pili, lakini lengo kubwa ikiwa ni hilo hilo la kuhakikisha kwamba ajali mkoani kwetu zisitokee na kwa kweli kama mnavyoona leo imetokea, imekuwa ni simanzi pia kwa ndugu jamaa na marafiki pia.
Hali ya dereva ikoje, lakini pia yuko wapi, lakini kama tusaidie pia jina lake.
Tunafanya ufuatiliaji kama navyosema ni awali, bado hatujapata na hatuwezi tukajua kwa sababu bahati mbaya hata ndugu zetu waliopoteza maisha bado hatujaweza kuwatambua. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya utafiti ili kuweza kujua nani ni nani. Baada ya hapo tutatoa taarifa kamili.
Wito wako kwa wale ambao wana ndugu
Ningeshauri pia baada ya kuwasiliana na uongozi wa hospitali yetu ya mkoa hapa, basi waweze kuja kutambua, hususan leo kulikuwa na shughuli ilikuwa inafanyika pale katika kambi ya jeshi Makuyuni. Inasemekana kuna ndugu wengi walikuwa wamekwenda pale. Kwa hiyo kama kuna mtu ndugu yake amekwenda pale, basi ni vema pia aweze kufika katika hospitali ya mkoa ili kuweza kujiridhisha pia.
wanawake ni wangapi, wanaume?
Mpaka sasa hivi ambazo kwa bahati mbaya waliofariki wanawake, kina mama ni wawili, lakini wanaume ni wanne.